Asante, mimi naitwa Patricia Hauya, naratibu huduma ya afya wazazi na mtoto kwenye halmashauri.
Okay, sawa. Sasa tunapozungumzia huduma ya mama ni kwamba ni huduma ambayo inafanyika kwa ajili ya kina mama wajawazito. Ukiwa kama mratibu wa huduma za mama, afya ya mama na mtoto, wewe katika kitengo chako umefaidika vipi na huduma hii na vitu gani ambavyo pengine ungeweza kuambia wananchi kuhusiana na hii huduma?
Asante kwa swali zuri. Kwenye kitengo changu nikiwa kama mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto, nimefaidika akina mama wajawazito na watoto wachanga wanafikishwa kwenye kituo cha huduma kwa wakati na kwa haraka. Baada ya kupata changamoto kwenye jamii zao au kwenye vituo, wanapiga simu na wanakwenda kuchukuliwa kwa haraka na wanahudumiwa kwa haraka na wanapona.
Wow. Na labda pengine tokea hii huduma imeanza kutumika mwaka 2022 mwezi Julai, kuna matokeo yote ambayo yameonekana kwenye eneo la kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto?
Matokeo tangu huduma hii imeanza, matokeo ni makubwa kwa sababu jamii imepata uelewa na wanatoa taarifa kwa wakati, na akifika kituoni mtoto au mama mjamzito anashughulikiwa au anahudumiwa kwa wakati.
Ndiyo.
Hivyo inatufanya tupunguze idadi kubwa ya vifo pamoja vya mama na mtoto.
Na mtoto. Asante sana. Unawaambia nini wananchi kuhusiana na hii huduma? Wito wako kwa wananchi? Yes.
Wow, huduma hii ni nzuri. Kama jamii tunaomba tuitumie kwenye vituo vyetu vya afya. Kuna ambulance ndio kipaumbele inatumika, lakini pia tuna taxi drivers wale wa community ambao wanatumika. Kwa hiyo kuna namba maalum ziko kwenye vituo, watoa huduma wanazifahamu. Kwa hiyo karibuni kwenye hii huduma, msisite. Huduma hii tunaitumia zaidi kwa mama mjamzito, mama aliyetoka kujifungua, aliyepata changamoto pamoja na mtoto mchanga. Karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Shukrani.
Kazi njema.
Asante sana.
Asante. Leo.
Nzuri.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Christina Francis Shia.
Ndio.
Ni muuguzi.
Ndio.
Hospitali ya wilaya ya Ulanga.
Hospitali ya wilaya ya Ulanga. Okay. Umeshawahi kusikia huduma inaitwa M-Mama?
Ndio, nimeisikia.
Ya, ni huduma gani hiyo labda?
Ni huduma nzuri sana ambayo inawasaidia, ni huduma ambayo inasaidia wakina mama wajawazito na watoto wachanga.
Ndio. Okay. Sawa, na wananchi wanafaidika na huduma hii?
Wanafaidika sana.
Tunajua unatoka katika jamii na unaona namna ambavyo wananchi ambavyo wanapiga simu pengine na kupatiwa usafiri wa dharura.
Yes, wanapatiwa usafiri wa dharura na unawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Okay, na wewe kama muuguzi, afisa muuguzi, una nini cha kuambia wananchi au cha kuwashauri wananchi?
Cha kwanza kabisa, hiyo huduma ni huduma nzuri sana. Kwanza hawagharamiki chochote zaidi ya kuwa wanasaidiwa na serikali, na ni huduma ya haraka pale unapopata dharura wewe mwenyewe, labda uchungu umekupata huko nyumbani ama huko kijijini kwa hakuna huduma, basi ukipiga tu simu mara moja wanakufuata na unapata hiyo huduma kwa haraka. Nafikiri ni kitu kizuri sana kwa serikali kusaidia wananchi, kinawasaidia kwa kiasi kikubwa, na tuna hata sisi wenyewe wataalamu, hata sisi wenyewe wahudumu tunaona kwamba wanapata faida kubwa. Inapunguza matatizo makubwa kwa kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga.
Asante sana.
Nayo kamati ya huduma za afya wilaya ya Ulanga imekuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba inaendelea kupunguza vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi. Na huduma ya mama imekuwa ni nguzo muhimu sana ambayo imeendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa kupungua kwa vifo vya akina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga katika wilaya ya Ulanga. Na kupitia vikao vyao vya ndani wameendelea kuboresha huduma hizi ili kusudi kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaboreshwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Mpaka makala nyingine tena, naitwa Ezekia Chavara, H Pro.